Ndani ya miaka 4 tumefanya mambo mengi, mmeyaona kwa macho. Sihitaji kurudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sihitaji kurudia. Mnaziona barabara zetu, mnaona zahanati zetu, mnaona vituo vyetu vya afya, mnaziona shule zetu, hazifanani na zamani. Uongo kweli? Mama Samia Suluhu Hassan ametupa fedha nyingi mno tangu tupate uhuru wa nchi yetu. Rekodi zinaonyesha Buchosa haijawahi kupata fedha nyingi kiasi hiki. Ndani ya miaka 3 ya uongozi wa Mama Samia tumepata bilioni, nasema bilioni sio milioni, bilioni 66.2 za maendeleo. Bilioni 66. Mpigie Mama Samia makofi. Haijawahi mwenyekiti kutokea katika historia ya jimbo hili, haijawahi kutokea. Mimi ni kiongozi wenu, siwezi nikawadanganya. Barabara mnaziona, miradi ya maji mnaiona, tumeona Mama Samia anafanya kazi kubwa, na sisi tumedhamiria. Mimi ndani ya moyo wangu nilipoamua kugombea ubunge, ajenda yangu ilikuwa ni moja tu, ya kubadilisha nilikotoka. Ajenda yangu mimi, wazazi wangu, ni kuleta maendeleo kule nilikotoka, basi sina jingine. Ili nitimize ndoto yangu, kwamba miaka 50 baadaye hawa watoto wadogo wanaonisikiliza wasema alikuwepo mbunge anaitwa Shigongo, alikuwa mtu mwema, alibadilisha Buchosa yetu. Ili nitimize hiyo ndoto, ili nitimize maono yangu ya Kanyala yenye barabara nzuri, ya Kanyala ambayo hakuna mwanamke analiwa na mamba ziwani, ili nitimize hiyo ndoto, ninahitaji viongozi. Nahitaji viongozi wazuri wa kuungana na mimi kutekeleza ndoto hii. Rais Samia Suluhu ni wa CCM, uongo kweli? Mbunge ni wa CCM, uongo kweli? Diwani Ngele ni wa CCM, uongo kweli? Sasa kesho ukiniletea mtu wa chama kingine atafanya kazi na nani? Je, mwenyekiti wa serikali kutoka Chadema anaweza kumpigia simu mbunge? Anaweza kumpigia simu mbunge? Anaweza kumweleza mbunge shida zenu? Ndugu zangu wana Kanyala, msifanye makosa ya kuniletea mtu ambaye hatokani na CCM. Mtaumiza moyo wangu. Mimi Kanyala nawapenda mno na mnajua hakuna sehemu jimbo hili nimekwenda mara nyingi kama Kanyala. Uongo kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka nilipochaguliwa tu, ziara yangu ya kwanza ilikuwa Kanyala, kwamba mlikuwa mnavuka kwenye pantoni kwa shilingi 600 na 600 kutoka. Uongo kweli? Ziara yangu ya kwanza baada ya kuwa mbunge nilikuja hapa nikafanya mkutano, nikawaambia hivi, hii 600 lazima iondoke, isipoondoka msinipe ubunge. Mnakumbuka? Leo hii ile 600 imepungua mpaka 400. Uongo kweli? Uongo kweli? Nataka niwaambie mapambano bado yanaendelea. Hii 400 lazima iondoke. CCM oye! Nawaambia CCM oye! Mama Samia oye! Hii sauti yangu mama ataisikia. Siwezi kukubali mtu mwananchi wangu wa Kanyala au wa Bulyaheke alipe 400 alafu akalipe 400 kule, anafuata kimzigo kidogo analipa 400. Kwa nini hatulipi 400 Busisi? Hatuwezi kukubali. Sasa ili nikamilishe hiyo ndoto, nipeni mwenyekiti, nipeni vitongoji kutokana na CCM peke yake. CCM oye! CCM oye! Niwaombe nisiwaombe? Mama zangu naomba, mama zangu nawaombeni sana, wazazi wangu nawaombeni sana, kwa jinsi ninavyowapenda, kwa jinsi Kanyala ninavyowapenda, kesho msiniumize moyo.
CCM oye! Niseme tena, niseme tena, kwa jinsi ninavyowapenda Kanyala, kesho msiniumize moyo wangu. Kwani mimi nimewakosea kitu? Kwani mnanichukia? Nawaomba sana kesho, nawaomba sana kesho, ndugu zangu wa Kanyala, ukiamka asubuhi, ukioga, sawa, ukienda kwenye kituo, chagua mwenyekiti wa CCM, vitongoji wa CCM, wajumbe wa serikali wa CCM. Tumeelewana? Wangapi watapiga kura kwa CCM kesho? CCM oye! Najua mna changamoto ya soko, uongo kweli? Juzi nilikuja kwenye msiba kwa mzee Bugangali, nikaambiwa habari ya soko, na sasa hivi ndugu yangu wa Geita, nani anaitwa Omega, amezungumzia soko. Nikapita hapa usiku, naona wakina mama wamejaa hapa, wamebanana, wametandika vitu chini. Kwa uchumi wa Kanyala, Kanyala ni kuna uchumi mkubwa mno kuliko sehemu nyingine yoyote ya Buchosa. Hatuwezi kukosa soko. Naomba mnichagulie hawa watu. Soko linakuja. Soko linakuja. CCM oye! La pili, najua mna changamoto ya umeme. Kila siku mnanipigia simu, umeme ukikatika. Umeme umekatika, tusaidie. Na wapigia TANESCO wanawasha umeme. Sawa? Hatutaki namna hiyo, tunataka hapa kuna uchumi, umeme wa uhakika lazima upatikane. CCM oye! Nawaomba sana, nawaomba sana mniletee hawa watu nifanye nao kazi. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa wale wa visiwani, niwaambie taarifa nisiwaambie? Wale wa visiwani, iwe Gembale, iwe Soswa, iwe Kasarazi, iwe Ziragura, kwa watu wa visiwani, serikali ya Mama Samia imeamua kuleta mradi wa sora kwenye visiwa vyetu. Kwa sababu hatuwezi kupeleka umeme wa waya, wanaleta sora ambazo zina ruzuku. Yaani kama unavyonunua mbolea ya 150,000 mfuko unanunua kwa shilingi 70,000, hizi sora zenyewe zitakuwa na ruzuku. Kama bei ya sola ni 100,000, utauziwa shilingi 50,000 au shilingi 30,000 kila kitu. Mkandarasi ameshapatikana na hivi karibuni tutaanza kusambaza sola kwenye visiwa vyote ambayo ina ruzuku. CCM oye! Nileteni hawa watu nifanye nao kazi. Wangapi wataniletea watu hawa? Wangapi wataniletea? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema maneno yafuatayo. Hawa watu wote hawa waliosimama hapa mbele, nianze kwanza na mzee wangu Nuhu. Nuhu oye! Huyo Nuhu ni Dr. Nuhu. Mnakosea kumuita Nuhu peke yake. Ni Dr. nani? Ni Dr. nani? Nataka nimzungumzie Dr. Nuhu. Dr. Nuhu namfahamu miaka mingi sana. Mzee huyu ni mtiifu, msikivu, mpole, mwenye moyo wa kusaidia watu. Na waombeni sana msimpoteze mtetezi wa haki huyu. Huyu ni mtetezi wa haki za watu. Mmefanya uamuzi sahihi, na niwapongeze sana wana CCM wote kwa kumleta mtu huyu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.